Baada ya Watanzania wengi kuguswa na hali ya msanii Ommy Dimpoz ambaye alisadikika kupelekwa katika chumba cha ugonjwa mahututi ambao wanahitaji uangalizi maalum, yaani ICU, kuweza kusambaa kwenye mitandao mingi hasa ya kijamii, hasa Instagram. Baadaye na management yake ikaja kupinga kwamba Ommy Dimpoz hayupo ICU kama watu wanavyodhani au kama habari zinavyosambaa, lakini alikwenda kwa ajili ya check up tu, kwa ambako alitakiwa kwenda kufanya check up kila baada ya muda fulani. Sasa kupitia mitandao pia sasa hivi kumekuwa na trend ya kitu ambacho kinasadikika kwamba Ommy Dimpoz mwenyewe ndio amekiandika na kinasambaa sana kupitia ukurasa wa Instagram. Ujumbe huo ulikuwa umeandikwa kwamba asanteni sana kwa meseji zenu, alhamdulillah inaendelea vyema sana, inshallah kwa uwezo wake Allah nitavuka kipindi hiki kigumu, shukran. Akaweka na emoji za makopa kopa pale. Kwa hiyo hii imekuja ni baada ya kuwepo kwa pole nyingi ambazo Ommy Dimpoz alikuwa azipata na watu wengi sana walijitokeza akiwemo mastaa na katika hali isiyotegemewa pia Diamond Platnumz pia aliweza kumpa pole Ommy Dimpoz kutokana na hali yake hiyo. Mastaa kibao waliweza kuungana kuweza kumtakia heri ili aweze kupona. Kwa hiyo kutokana na pole hizo ambazo Ommy Dimpoz amekuwa akizipata, akaamua shukuru kwa kuandika ujumbe huo hapo. Sasa ujumbe huo umekuwa ukitrend sana hivi sasa hivi Instagram, na nahisi utakuwa umevunja ule ukimya au zile tetesi kwamba Ommy Dimpoz ana hali mbaya sana, kwa sababu yeye mwenyewe ameandika anaendelea vyema. Kwa hiyo inawezekana hali yake ikawa ni nzuri, tofauti na vile ambavyo mitandao mbalimbali ilikuwa ikiripoti kwamba yuko ICU na amelazwa, yuko ni mgonjwa mahututi. So unaweza ukasubscribe channel hii, lakini pia usisahau kutoa comment yako hapo chini ili kuweza kumpa pole pia Ommy Dimpoz, kwa sababu bado tunamwombea, hajarudi kwenye hali yake, na tunazidi kumwombea ili aweze kurecover na aendelee kuendelea kutoa ngoma na vitu mbalimbali na shughuli zake za kisanaa. So shout out kwa wewe uliyetazama, lakini pia usisahau kuweza kushare video hii kwa rafiki yako.